Usisahau kusubscribe, like na comment.
Karibu katika kipindi cha Biblia na Maisha ya Mwanadamu. Leo tupo kwa mwinjilisti Emmanuel Mashilingi wa kanisa la Waadventista wa Sabato liliyopo Nyankumbu, wilaya na mkoa wa Geita. Karibu fuatane nami, jina langu naitwa Casimilian Basa. Karibu katika kipindi hiki. Leo tutazungumzia matokeo ya dhambi hasa ni nini? Mwinjilisti atakwenda kubainisha hasa matokeo hayo. Karibu fuatane nami hadi mwisho wa kipindi hiki. Na mtumishi, kwa kujitambulisha, karibu. Jina lako.
Kwa majina naitwa Emmanuel Mashilingi Ntungi, niko hapa mkoani Geita.
Asante. Kwa kuanza tu, mtazamaji wa Geita TV angependa kufahamu hasa haya matokeo ya dhambi ambayo yanatajwa tajwa katika maandiko matakatifu, hata kwa watu wengine wasioamini wanahitaji dhambi. Karibu.
Matokeo ya dhambi, kwanza dhambi ni uasi, na uasi ni uvunjifu wa sheria za Mungu na maadili ya Mungu. Sasa matokeo ya dhambi ni makubwa sana, nayo ni uharibifu. Dhambi haina sifa nzuri. Neno dhambi ni sifa mbaya. Kwa hiyo matokeo ya dhambi ambayo nahitaji kuzungumzia leo ni kuhusu ukengeufu au ukiukaji wa maadili ya Mungu aliyoyatoa hapo mwanzo. Kumbukeni ya kwamba wazazi wetu ni Adam na Eva. Mungu akawaagiza ya kwamba alipomaliza tu kuwaumba akaweka kwenye bustani ya Edeni, akawaagiza miti yote ya bustani ya Edeni iliyo na matunda kuleni, ila ulio katikati msile wala. Ndipo uasi mkubwa unatokea. Lakini kama nilivyotangulia kusema hapo mwanzo ya kwamba dhambi ilianzia mbinguni, na ni jambo ambalo kwa namna fulani wasomaji ambao kidogo ni wavivu hawawezi kutambua. Dhambi ilianzia mbinguni. Kwenye Ufunuo 12 mstari wa 7 panasema kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, na joka ni Ibilisi. Kwa hiyo dhambi ilianzia mbinguni. Malaika mkuu ambaye anaitwa Lucifer alifanya mgomo uasi kule mbinguni, akafukuzwa, akatupwa hapa chini duniani. Na kwa sababu katika dunia hii kulikuwa na wazazi wetu wa kwanza Adamu na Eva, ndipo shetani akapata upenyo, akapata nafasi kwenda kuwadanganya wazazi wetu wa kwanza Adamu na Eva, wakaingia katika hatia ya kukosa na tayari dhambi ikaingia duniani. Sasa matokeo ya dhambi tunayapata sasa ubaya wake hapa duniani baada tu ya wazazi wetu wa kwanza Adamu na Eva kuingia katika hatia. Ndipo ukisoma kwenye kitabu cha Warumi 5 mstari wa 12. Hii Biblia neno la Mungu linasema kwenye Warumi 5 mstari wa 12 kuna maneno mazito sana ambayo Mungu anazungumza. Ile Warumi 5 mstari wa 12 panasema hivi: kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Dhambi hiyo ikawafikia watu wote kupitia mtu mmoja. Kumbuka Eva alikula mwenyewe, lakini bado anachukua nafasi ya kumpelekea na mume wake Adam, naye akala. Wote wakajikuta wameingia katika hatia. Na walipoingia katika hatia, ndipo tunaona leo matokeo ya dhambi ni mauti. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti, karama ya Mungu ni uzima wa milele. Sasa Ndugu watazamaji wa Geita TV, nipende tu kuambia ya kwamba matokeo ya dhambi ni mabaya sana na yanaonyesha hatari kubwa, na mwanadamu yoyote anayeishi kwa maisha ya dhambi amejitangazia hatari kubwa mno, hatari kubwa sana. Lakini pia tunaona ya kwamba dhambi ilipoingia ulimwenguni ndipo kila mwanadamu akawa na mawazo mabaya. Yaani mwanadamu anaishi hapa duniani kwa mambo makuu mawili, mema na nini? Na mabaya. Kutwa nzima anashinda na mambo makuu mawili, mema na baya. Na mema yote yanatoka kwa Mungu na mabaya yote yanatoka kwa shetani. Kwa hiyo matokeo ya dhambi ni mabaya mno katika maisha ya mwanadamu. Na kwa kuwa dhambi hii ya kukengeuka na kuvunja kanuni na maadili na kukeuka sauti ya Mungu, dhambi imekuwa tishio. Ndio maana naona ulimwengu mzima sasa kuna mauaji hapa na pale, wizi wa hapa na pale, ufisadi wa hapa na pale, uzinzi wa hapa na pale, matukio mabaya, majanga mabaya yanatokea kwa sababu ni ya dhambi. Dhambi ndiyo ambayo unaona mpaka leo dunia nzima tuna magonjwa kwa sababu ya dhambi. Magonjwa hapa na pale, watu wanahangaika. Tembea katika mahospitali makubwa na madogo, watu wagonjwa, mioyo yao imepanuka, wengine wana kisukari, wengine wana pressure.
Kama ndivyo hivyo mwinjilisti, labda pengine tufanye nini sasa ili tuweze kuokoka katika dhambi? Kwa sababu tunasema matokeo ya dhambi ni mauti, lakini maandiko matakatifu yanasema nini huyu mwanadamu ili aweze kuokolewa na kukombolewa? Karibu.
Ili mwanadamu aweze kukombolewa kutoka kwenye mzigo wa dhambi, ndio maana Yesu anaita, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mzigo wa nini? Wa dhambi. Yeye atatupumzisha. Wito wa Yesu, kafara ya Yesu pale msalabani ni kwa ajili ya kuwaita wanadamu wenye dhambi. Makusudi ya Yesu pale msalabani, kufa kwake ni kwa ajili ya kuwaokoa wanadamu wenye dhambi. Ndiyo maana nasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo ya dhambi. Alafu Yesu ameweka ahadi ya kuwasamehe wanadamu wote walioingia katika hali ya kukosa. Lakini pia Yesu pia ametangaza hukumu kwa wanadamu watakaoishi maisha ya dhambi. Na hukumu yake ni mbaya mno. Imeandikwa kwenye kitabu cha Ufunuo. Ufunuo 21 mstari wa 8. Ile Ufunuo 21 mstari wa 8 imeandikwa mambo mazito sana wale watakaoishi na dhambi. Biblia inasema, bali waoga na wasioamini. Wasioamini ni wale wanaoishi na maisha ya nini? Ya dhambi. Alafu akasema na wachukizao, na wachukizao, na wauaji, na wazinzi. Hao wote wanaishi katika maisha ya dhambi. Awi, hao wote wanaishi katika maisha ya dhambi. Na hao waabuduo sanamu wanaishi katika maisha ya dhambi. Na waongo wote wanaishi katika maisha ya dhambi. Sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Na hii ndiyo mauti ya pili. Sasa adhabu ya wale wanaoishi na maisha ya dhambi ndiyo hii. Adhabu yao mauti ya pili. Labda ndugu mtangazaji, nipende tu kuambia kwamba kuna mauti aina mbili. Kuna mauti hii tunayokufa ya kawaida, udongo kwa nini? Kwa udongo. Hiyo inaitwa mauti, lakini Yesu alisema watu wanapokufa kwa namna hiyo wanalala. Huo ni usingizi. Hata alipokufa rafiki yake na Yesu anaitwa Lazaro, alienda akamwamsha, maana ni usingizi. Na wala hili sio tishio sana, mtu akifa vizuri ataamshwa siku ile Yesu atakapokuja atamwamsha. Ila hii mauti ya pili ya kwenye ziwa la moto na kiberiti, hakuna kuamshwa tena. Ukiteketea umeteketea.
Na hii inawahusu wanadamu watakaoishi na dhambi, watakaoshindwa uongo. Na kwa kuwa dhambi ya uongo ina baba, na ndio maana unaiona inaenea kila sehemu, kila sehemu inaenea uongo. Hata ndani ya nyumba, bibi na bwana wanasemezana uongo, ofisini uongo, majukwaa uongo, popote pale uongo. Uongo umekuwa kama chakula kinachopendwa na watu, na watu wanafikiria kwamba wakisema kweli haitakaa mioyoni mwa watu. Matokeo yake wanadamu wanatumia uongo, udanganyifu, na huo uongo unapatikana tu, ndio shetani aliyeutumia alipoenda kwa Eva akamwambia eti Bwana Mungu kasemaje? Sasa sikiliza, Eva alikuwa mkweli. Wanakufaga kumbe hivi. Wanakufa hivi. Kwa hiyo Mungu anasema ile ukweli, lakini shetani anapindisha, anatumia uongo mwituni, na nyoka ni shetani. Kwa hiyo waongo ni waerevu. Anaweza akachonganisha hapa, akaenda kwa jirani yake tena akawasha moto mwingine. Akitoka kwa jirani yake akawasha tena. Akienda kwenye ofisi hii anawasha tena. Paswa waseme kweli, wasitumie uongo wa namna yoyote. Na kwa sababu uongo ni dhambi kubwa, ndio maana wameandikwa hapa ya kwamba hawa waongo wote.
Mungu, wito wako, karibu.
Wito wangu kwa wanadamu wote, wapenzi watazamaji wa Geita TV, ya kwamba iko sababu na tunahamasishwa kutafuta utakatifu na kuwa na amani na watu wote. Kamwe maisha ya watu wanaomungoja Yesu kurudi mara ya pili, tunapaswa kuepukana na maisha ya dhambi. Tuwe watakatifu. Mungu anasema iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Maisha matakatifu yasiyo na ila ndani. Huo ndio wito wangu kwa watu wote, kwa Watanzania wote mbalimbali, ya kwamba wanadamu tuishi maisha matakatifu, tukome kutenda dhambi. Yesu yuko karibu kuja. Hizi siku tulizo nazo ni siku za rehema. Yetu yawe matakatifu mbele za Bwana. Siku atakapokuja Yesu, tuwe na uhakika wa kusema huyu ndiye Bwana wetu tuliyomngoja.
Mtazamaji wa Geita TV, matokeo ya dhambi ni mauti, na kufika hapa nalikunja jamvi la kipindi cha Biblia na Maisha ya Mwanadamu. Hadi wakati mwingine, nasema kwaherini.
Usisahau kusubscribe, like na comment.